Mzee wa Mikito Nunu.
Halisi, I'm going by the name Benny Info. Ukiniita mzee wa mikito.com itakuwa kizazi zaidi. Hivi ushai kuwaza kwamba nywele za binadamu zinaweza kuingizia kipato? Najua hujai kuwaza. Sasa niko na Joe Dreads, kijana ambaye anajishughulisha na usokotaji mzima wa dreads. Huyu hapa. Joe, mambo vipi?
Shwari mzee.
Issue ni aje?
Kama kawa.
Watu wanataka kujua toka umeanza hii fani yako na miaka mingapi?
Na miaka kama 12 hivi.
12 katika fani.
Ya.
Ni ulianzia moja kwa moja na usokotaji wa dread au kuna sehemu ulianza ndo kamia huko?
Hapana mzazi, mimi nilianza kwenye saluni ya hairdresser, ni kuseti seti nini ya ma makeup nini na kila kitu yani, ndo mpaka nikaja kudondokea kwenye dread.
Kwenye beauty salons, si unamaanisha, si ndio? Changamoto za beauty salon tunazijua, warembo wengi kufanya makeup na nini. Wengi wao wanajulikana kwamba wanaofanya kazi zile hususan wakiwa watoto wa kiume wanakuwa ni design fulani hivi ambao kijinsia hawapo sawa. Kwa kweli inakaaje?
Hapana, sio kweli mzazi, ile ni kazi kama kazi nyingine tu. Yaani wewe akili yako tu mwenyewe ukiwa ukiendekeza kufanya mambo yale pale utafanya, lakini asilimia nyingi yani mtu mwenyewe tu unavyojipeleka na mambo ndo anavyokuwa. Unaweza yani mambo hayo hata unaweza ukawa hata dereva boda boda, dereva nani na mambo hayo ndo vile vile, lakini kazi kama kawaida tu yani, si unajua kwenye kutafuta kipato. Yeah.
Watu wanasema kwamba usokotaji wa dreads, wengine wazazi wengi wachukulia kwamba ni uhuni. Tunaona sasa hivi vijana wengi wameingia kwenye sekta ya usokotaji dread na wengine hata kufanya dread ndio kuwa sehemu yao ya mtindo wa nywele. Kwa kweli unashauri nini wazee ambao wanahisi kama vile dread ni uhuni?
Kwanza dread sio uhuni. Dread ni halisia, dread ni culture. Unaona? Alafu sitoshe, yani mimi mwenyewe kabla sijafanya kazi hizi ndo ningezekane nikawa muuni huko before, sio kwa sasa. Lakini sasa hivi na ofisi yangu ya dread, nafanya kazi ya dread, kipato kinaniingizia, maisha yanaenda.
Katika ofisi yako Bwana Beka, skendo za chini chini kwamba wateja wako wengi sana ni wake za watu. Sasa je, hamna issue ya mtu kuja kuhisi kwamba una mahusiano ya kutoka na mkewe, na kama imeshatokea ulishakusolve vipi swala kama hili?
Hapana mzazi. Yaani kwanza hapa kitu cha kwanza ni kwamba akija mteja na mumewe, mimi naanza kumappreciate mumewe kwanza kabla ya mteja mwanamke, kwa sababu najua mwanaume ndo kila kitu, ndo anafanya mimi niishi. Kwa sababu atapokuja mteja na mumewe, mumewe ndo najua kila kitu. Lazima ni muappreciate kwanza mumewe, alafu mwisho wa siku ndo mteja wa kike anakuja anafuata. Kwa sababu nini? Najua. Alafu kuhusu mambo ya wanawake za watu na kupatuko hivyo. Sasa hapa tunajali pesa. Unapokuwa unafanya kazi unawaza pesa, hauwezi ukaingiza akili yako kwenye kitu kingine. Lakini kama unawaza mambo fulani fulani na tofauti, kweli akili yako itakuwa hivyo. Lakini mimi nipo kipesa zaidi, kibiashara.
Watu hawajishughulishi hususan watoto wa kiume wakitegemea kitongo malio. Wewe unawasihi nini hao watu ambao wanategemea sana ukitongo malio?
Haifai, jau sana.
Changamoto unazozipitia katika biashara yako, kila biashara ina changamoto. Changamoto yako kubwa ni nini?
Changamoto kubwa kama watoto wa kike. Unaona mimi mtoto wa kiume, kuna vitu kibao, kila mteja anakuja hapa na mambo yake. Mwingine hataki kelele, mwingine anakuja hapa na mambo yake mengine, mwingine ana yani kila vitu tofauti tofauti vingi. Na cha pili ni kumpendezesha mteja kutaka kitu kizuri. Sipompendezesha mteja basi na kupele anaweza akanuna akataka kuvunja hata kioo kwa sababu hajapendeza mzazi.
Wewe unaonekana ni mtu mmoja mwenye masiala mengi sana na wateja zako. Unavuta watoto wa kike sana kuwa karibu na wewe na wateja zako kwa ujumla. Simu haziishi usiku wa manane, inakuwaje?
Hapana, kwanza kitu cha kupiga simu na mteja wangu usiku sio kweli. Ila akija hapa ofisini lazima ni muendo. Si unajua customer care mzazi. Lazima akija hapa nini? Niishi naye vizuri, unaona, nicheke naye, tabasamu kubwa na nini, kwa sababu unamfanya kesho na kesho kutwa asijisikie bored. Anapokuja mteja lazima uwe naye karibu, lakini sio kusema eti namchekea kwa kitu kingine tofauti, no. Ila na customer care ambayo inamfanya mteja ajisikie ipo happy.
Swala la bei imekuwa changamoto. Watanzania watizi wanalia sana kwa swala la bei. Kwa kweli kwenye kila staili ya nywele ina bei yake, sio?
Hiyo kama unavyojua sio kwenye dread tu, popote pale, unaona. Ndio maana unasikia yule Masai alisema ongea naye mpaka 500, 600, 700. Kutokana na nini? Tanzania hakuna bei ile, hakuna ile bei ambayo ile ipo special yani, unaona. Kwa hiyo kama mteja ana shilingi 10,000 akilia kwenye 8,000 tunafanya, kwa sababu wote wa Tanzania tunajuana maisha yetu yalivyo.
Kwa hiyo kwako wewe hamna bei standard kwamba wewe unatokana na mteja uwezo wake ulivyo, sio?
Hapana, na bei standard, lakini kuna sometime anakuja mteja, kashakuwa mteja wako anakuambia mimi na kiasi hiki. Huwezi ukamwacha kwa sababu kakosa, unaona? Lakini bei hapa repair, unaona, 10,000, 15, kuna kuunganisha 40, kuna 60, unaona, kuna 100 kutokana na dread, labda kuna kuunganisha nywele kutokana na mwenyewe unavyotaka, unaona hivyo. Lakini lazima discount iwepo kwa sababu Watanzania ndo hali yetu ilivyokuwa, yani hauwezi ukaishi vile kama unavyotaka wetu ndo iwe vile vile.
Ofisi ya Kinyamwezi kila kitu kimekamilika. Kwenye swala la kutafuta mtaji na kupata mtaji kuweka kitu kama hiki hapa, ilikugharimu muda gani?
Yani ilikuwa changamoto kidogo mzazi, maana yake si unajua Watanzania, niliaso kidogo, nilipiga sana show za watu, unaona, nilifanya sana biashara biashara nini na nini, mwisho wa siku nikasema bwana, mimi kazi yangu fulani na I appreciate. Nikasema basi hapa cha msingi nini ni kazi. Nikafanya kazi za watu, mwisho wa siku Mungu kasaidia, ndo kama hivyo nimefungua cha kwangu, maisha yanaenda mzazi.
Jo, umeonekana kuwa kijana wa kwanza ambaye umeshika vijana wenzako wengi sana mikono na kuwafikisha sehemu. Kwako wewe, kitu cha kwanza ili mtu uweze kufanya naye kazi kiukaribu, awe na sifa zipi?
Mimi bwana, mtu yoyote hapa nampokea kwa sababu mwenyewe nilipokelewa, sijajua nilikuwa na sifa gani. Mimi mwenyewe nilipokelewa na mtu akanifundisha kazi bila pesa yoyote mpaka nilipofikia. Kwa hiyo na mimi kijana yoyote atapotokea mbele akisema bwana mimi nataka kufanya kitu fulani, namwangalia tu bidii yake, kweli ana nia. Namwambia mdogo wangu kuna nia, kuna mteja kukucheka, kuna mteja kukusema, kuna mteja kuna hiki. Ukivumilia hiko utafika kama nilipofikia mimi. Nampokea, tunafanya kazi, tunasaidiana vijana wa Tanzania, kibaya kuiba.
Kuna wateja wapo Kinondoni, Ilala, Mbezi, Masaki, au wote wanatamani kufika sehemu husika kwenye huduma nzuri. Na wewe unafanya huduma kama hizi, nimeona sana posti zako WhatsApp, Instagram. Unaweza watu watakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii na kama ikiwezekana namba zako za simu pia?
Ya kwenye Instagram napatikana kwa Joe Dread Culture. Unaona, WhatsApp namba yangu 0674 67 40 75. 0674 67 40 75 WhatsApp. FB natumia Beka Bayeke, unanipata fresh.
Ushauri wako wa mwisho kwa vijana ambao wasiotaka kujishughulisha unawaambia nini?
Yaani ushauri wangu kwa vijana, kuna kazi tofauti tofauti, sio lazima uajiriwe, kwa sababu ukitazama ajira ndogo chache, ndio hivyo. Viongozi wetu wanajitahidi kufanya changamoto ili tupate kazi hivi na vile, lakini naye kama kujiajiri sio mbaya, unaweza ukajiajiri ukafanya maisha yako yakawa fresh tu, kama sisi hivi. Kwa hiyo mimi naomba tu vijana, kwanza usidharau kazi. Kazi yoyote kama unaweza ukahisi kwamba hii kazi naweza nikaifanya, wewe fanya kazi. Mwisho wa siku ukifanya kazi yoyote kwa bidii, unaona, na ukatia nia, lazima kije kitu kizuri baadaye.
E bwana, naitwa Beni, nilikuwepo na Joe Dreads kutokea Yombo Lumo. Fika hapo Yombo Lumo uweze kuweka mikato yako safi zaidi. Jamaa yuko poa kwenye pande za dreads. Nitumie maoni yako kupitia YouTube channel yangu kama mzeewamikito.com au MZK TV. Naitwa Beni Msanuaji. Until next time, kizazi.